Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza mtaniwia radhi kuweza kuchelewa kwa kuwa kidogo usafiri ulitutatiza. Natumai mtakuwa mmenisamehe kwa kosa kama hili. Pili, kabla sijaingilia mada niliyokusudia, napenda niwapatie nasaha kwanza. Walillahi alhamd, mumeacha shughuli zenu kuja kusikiza darsa, na natumai biidhnillah kama hautafaidika na mengi kwa yale utakaosikiliza, japo machache utafaidika, na mimi mwongeaji pia nitafaidika inshallah. Pamoja na kuwa sasa tuko katika ulimwengu ambao kwamba kadri wengine wanatengeza ndo bidii ya wengine kuharibu kilichotanguliwa na wengine kutengezwa. Mwenzako yafanya bidii yatengeza, yafanya bidii kuweka mambo sawa, lakini mwingine yafanya bidii kumtia dosari huyo ambao kwamba yafanya bidii kuweka mambo sawa. Alhamdulillah, sisi mpaka leo kuketi mbele yenu kuweza kuongea ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala, lakini kila kitu kina sababu. Baada kuwa tumesoma na mashekhe wetu kuwa wawazi kwetu na kuweza kutuelimisha kwa mioyo yao zaidi na bidii, leo tumeweza kuketi sehemu ambayo kwamba wao wanaketi. Hiyo haitatupelekea sisi kuweza kughurika na kuwa jeuri kwao kwa kuwa sisi tumeweza kulifanya wanalolifanya wao. La, hatujaweza na hatutoweza. Wajua, kufanya kitu namna anavyofanya mtu hicho kitu haimaanishi wewe pia ni hodari wa kufanya hicho kitu, kwa kuwa kila kitu kinaenda na wakati na hali ilivyo. Wale ambao kwamba walikuwa wakisoma zamani hawatafananishwa na wale ambao kwamba wanaosoma sasa, kwa kuwa zamani kulikuwa na mashaka ya kusoma, kulikuwa tabu kusoma, lakini sasa hivi kuna wepesi wa kusoma. Kwa hivyo aliyosoma zamani ana ajiri kubwa kushinda aliyosoma sasa hivi. Abubakar radhiallahu anhu amesifiwa kwamba yeye ndo ametoa sadaka na zaka nyingi kushinda wengine, na hali ya kuwa Abdurrahman ibn Auf ametoa pesa nyingi kumshinda Abubakar. Kwa nini tena Abubakar ambaye ametoa nyingi, na wakati ikija kwa hisabu Abdurrahman ibn Auf ametoa nyingi zaidi? Kwa kuwa imeangaliwa alichoacha Abubakar ni kipi na alichoacha Abdurrahman ibn Auf ni kipi. Ukapata aliacha Abdurrahman ibn Auf ni kingi, pamoja na kuwa pia ni kingi alichotoa, lakini Abubakar ametoa kichache, lakini hakuna alichokiwacha, ikawa yeye ni mbora kushinda Abdurrahman ibn Auf. Kwa hivyo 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 haitakiwi sisi tuwe na ghurur. Na wallahi alhamdulillah, sasa kuna watu wengi wanapenda kheri, lakini mimi nakaridi kusema mtu kupenda kheri haitoshelezi kuwa anachokifanya ni cha kheri. Waweza kuwa upenda kheri lakini unaofanya si kheri. Hiyo ni kitu ambacho kwamba ni possible, inawezekana. Ndo alhamdulillah kuna ndugu zetu ambao kwamba ni maduat, na biidhnillah kadri mnaendelea na programu yenu mzuri ya kubadilisha mashehe na kufaidika nao, nyinyi pia jiandaeni kuwa lazima mtarepuliwa, kwa kuwa hao ni maduati wa kuangalia tu wenzao wanafanya bidii gani, watie dosari. Maduati tuko nao kule Mombasa, na natumai ikiwa wamefika Mambrui mpaka wakatoa audio kuhusu Mambrui, pia watakuja kutoa audio kuhusu Masjid Aisha. Kwa hivyo nyinyi mubakie mkiwa na mwelekeo na mipangilio, msibabaishwe na wote ambao kwamba wataongea. Manake mashekhe wetu tuliona nao Masjid Aisha walitolea audio kwamba ni mashekhe hawafai kusikilizwa, hawana elimu, kazi yao ni makongamano, hawawezi fundisha vitabu. Lakini mimi nitawaambia ni elimu isiyokuwa na adabu na heshima, hata ufundishwe kitabu kuanzia kava mpaka mwisho wa kava, wewe hauna baraka wala hauna natija katika jamii. Na elimu ambayo kwamba ya kongamano, lakini itakufundisha heshima, muheshimu yoyote, sawa amekuzidi umri ama amepungua, ni chini yako, ni mdogo wako kiumri, wallahi elimu hiyo ina baraka na itakufanya uache natija katika jamii.
Na hawa ndugu zetu walillahi alhamdu wamekuja na presha kubwa, hawana mpangilio, hawana hekima, hawana mwelekeo. Wao wamekuja, imekuwa kama movie ya Kichina, ili actor aonekane mkali lazima uwe master. Sasa mtu atabakia hapo yosoma, yuko chini ya sheikh, ataelimika, lakini subhanallah akivuka kidogo tu akaenda kama Yaman, akaenda kama Saudia, kana kwamba huko ndo unaenda kupatiwa uhalisia wa watu, ukweli wao wakoje. Akirudi yule ambao kwamba alikuwa akimwona shekhe siku za vishogoni atakuwa ni shehe na si shekhe tena. Sasa na nyinyi msije mkatekwa na fikra na watu kama hao ambao kwamba hawajielewi wanachokifanya. Nimependa kuwanasihi kwa kuwa tumenyamaza sana, jambo hili limeathiri wengi. Yule ambao kwamba alikuwa kipenzi wako jana amebadilika, sasa amekuwa ni adui yako. Na mtu pia ameona kama akiwa karibu na wewe wapata madhambi, akikutenga wewe ndio wapata thawabu na ndio dini. Natumai labda mambo kama haya hayajawafikia, lakini kad a'dhara man andhara, aliyepeana onyo huyo ashapatiwa udhuru, kwa kuwa alwiqayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Kabla ya sisi kutafuta tiba, kwanza tujikinge na watu kama hawa. Na alhamdulillah walienda Mambrui wameona mashekhe walioenda ni mashekhe wazuri na watu wamefaidika, hata kama ni kwa kongamano, lakini wamefaidika. Sasa ikiwa leo atakuja mtu sheikh au kijana aliyoinukia chipukizi aweze kudharau kina Sheikh Bahero na wengine, kina Abu Hamza na wengine, aseme kwamba hao wote hawafai kusikilizwa, ni kana kwamba yamaanisha mimi ndo nafaa kusikilizwa. Hao wote ilikuwa hawafai kuitwa kutoa darsa, ni kana kwamba waambie ilikuwa mtuite sisi tuwatolee darsa, hao wamewapotezea wakati. Sasa kabla nyinyi Masjidi Aisha kupata audio kama hizi, na mimi nilipokuwa Mambrui nilisema maneno haya haya ninayosema saa hizi, na alhamdulillah kana kwamba ilikuwa najua kutatokea nini, na ilitokea hivyo hivyo mpaka ikatoka matusi na mtu kudhania kwamba yafanya dawa. Maanake imetoka majina, mashekhe wameitwa katika majina ambao kwamba subhanallah yasikitisha. Neno munkhaniqa ni wanyama ambao kwamba wamefananishwa na wanyama wanaochinjiwa masanamu, ni wanyama ambao kwamba ni najisi katika Qur'an wametajwa. Majina ya hawa wanyama najisi ndio wakanasibishiwa kwa mashekhe walioalikwa Mambrui. Kweli watu kama hawa kweli wako na adabu, kweli wako na akili, kweli wanajua wanachokiongea ni nini. Sasa mimi sasa nawaambia pia nyinyi, kwa kuwa najua mbele ya safari mtakuja kuambiwa maneno kama haya, ili mkija kuambiwa mjue mwelekeo ni upi. Na natumai nyinyi mko na akili sana. Kuwa na elimu si tatizo, lakini muhimu pia una akili. Maanake kuna wengine wako na elimu na wamebakia ni mikia, wafata nyuma. Na wanasema Waswahili, mkia watingisha ng'ombe, watingisha mkia, lakini hakuna siku utapata mkia umemtingisha ng'ombe. Sasa wao wabakia mkia na walimu wao watingisha wao, lakini hakuna siku wao wataelekeza walimu wao. Na hili ni jambo ambalo kwamba liko hapa, bila shaka sijawahi lisikia limetokea nini, lakini litakuja kutokea kwa kuwa vijana ndo wanaathirika sana. Juzi vijana waliokuwa wakisema mashekhe wetu ni wanafiki, ndo sasa hivi ati wameongoka, wametoka katika jina la kuita shekhe mnafiki, sasa hivi waita mashekhe hizbi, mashekhe majuhal, mashekhe masafii, mashekhe hawaelewi. Subhana Malik al-Quddus. Shekhe, ikiwa mtu hautamheshimu kwa elimu yake, muheshimu kwa umri wake. Ikiwa mtu hautamheshimu kwa elimu yake, muheshimu kwa umri wake. Na wallahi hao watu wanajipatia jina zuri sana, subhana Malik al-Quddus. Utapata mtu ajiita salafi, athari, lakini subhanallah jina lake na matendo yake yako tofauti, yako tofauti kabisa, kama utofauti wa usiku na mchana, yako tofauti. Na kamwe hata ufanye bidii kukoroga maji na mafuta, haiwezi changanyika, itabakia maji juu, mafuta juu, maji chini. Sasa wewe hata ujiite jina gani na matendo yako ni mabaya, jina lako litabakia juu, matendo yako ambayo kwamba ni uwasilia wako utabakia wapi? Chini. Hao watu wasitupotezee muda, isipokuwa ni utangulizi nawapatia ili muwe na kinga kabla kutafuta tiba. Mada yetu ni kuwa Allah tabaraka wa taala anatupenda Je, sisi tunampenda? Mada hii haimuhusu Muislamu peke yake, hata sio kwa Muislamu inamuhusu hii mada, kwa kuwa kila mmoja yakiri kuna Mungu, kila mmoja akubali kuna Allah tabaraka wa taala. Hata washirikina hawakukataa kwamba kuna Allah, wamekubali kuna Allah. Ndo mmoja katika washirikina alimwendea Mtume akamwambia, usitutukanie miungu yetu. Akaongea maneno mingi kwa Mtume. Mtume akamwambia, umemaliza ya Husain, ilikuwa anaitwa Husain, umemaliza? Akasema ndio. Akamwambia Husain, wewe unaomba miungu mingapi? Akasema mimi naomba miungu saba, sita kwa ardhini, mmoja kwa wapi? Mbinguni. Wale wameitoa washirikina si kwa kuwa wamekana hakuna Mungu, wamekubali kuna Mungu, isipokuwa walichokataa Mungu si mmoja. Hiyo ndio wamekataa. Asema mmoja uko mbinguni na sita uko ardhini. Mtume akamuuliza, ukiona shida umuomba yupi? Akasema namuomba aliyokuwa na mbinguni. Ukiwa na matatizo aliyokuwa mbinguni, kukiwa na ukame aliyokuwa mbinguni. Na huyo aliyokuwa mbinguni yukujibu ama hakujibu? Asema nijibu. Subhanallah, wamuomba peke yake, yukujibu peke yake, lakini wakati wa kumshukuru wamshukuru yeye na wenzake. Iko wapi uadilifu? Alipoambiwa maneno kama haya aliathirika, kwa kuwa yeye yuko na akili, na subhanallah, Allah kamuongoza na saini katika masahaba radhiyallahu anhu. Kwa hivyo Mungu anatupenda, je, sisi tumpenda? Na mimi nataka niongelee kwamba Allah anatupenda kwa kuwa Allah ni mkweli kwa anayoyasema, waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Lakini binadamu ni mrongo, mpaka pia atakuwa yopanga njama ya kumdanganya Mungu. Binadamu yani yuamini kwamba Mungu yajua kila kitu, lakini bado hajakata tamaa, yomjaribu Mungu kama ataweza mdanganya. Siku ya Kiyama kufufuliwa washirikina, Allah asema wa yawma taqumu as-saa yuqsimu al-mujrimun wa yawma taqumu as-saa. Allah asema wa yawma nahshuruhum jami'a thumma naqulu lilladhina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Siku ambayo kwamba watafufuliwa washirikina, wataambua wako wapi wale mliokuwa mkiabudu kinyume changu? Watasema wallahi hatukuwa washirikina sisi, wallahi hatukuwa washirikina. Subhanallah, Allah sema undhur kaifa kadhabu ala anfusihim, angalia vile wanavyojidanganya. Wanajidanganya, hawanidanganyi mimi, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala anajua kila kitu. Yajua ambacho kwamba kilikuwa, yajua ambacho kwamba kitakuwa, yajua ambacho kwamba hakijakuwa, laiti kingekuwa vipi kingelikuwa. Yajua. Wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum, hakika Mola wako anajua yale yaliyofichika ndani ya vifua vyao. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala yatambua. Lakini saa hizi walillahi alhamd, kuna kisa kimoja nimeona kwa mtu fulani ameparalyze mwili mzima, hakuna kitu anaweza control katika mwili wake zaidi ya mdomo wake. Hiyo ndio inaweza control. Ikawa amewekwa mahali yuongelesha watu, akaambia enyi watu, na waulizeni swali, je, mnampenda Allah? Je, mnampenda Allah? Kila mmoja sema naam. Asema yoyote anayempenda Allah ainushe mkono wake. Yoyote anayempenda Allah ainushe mkono. Kila mmoja kainusha mkono, mimi nampenda Allah, mimi nampenda, wote. Akauliza swali, je, kuna kitu ambacho kwamba cha kushangaza mumekiona hapa? Akasema la, hakuna kitu tumekiona. Sema subhanallah, nimesema anayempenda Allah ainushe mkono, nyote mmeinusha mkono. Je, mimi nimeinusha mkono? Mimi je nimeinusha mkono? Akasema la, mimi sijainusha mkono. Kwa nini nyinyi mmeinusha mkono na mimi nimeshindwa kunyosha mkono? La, yule ambao kwamba alininyima mimi uwezo wa kuinusha mkono kudai nampenda yeye, ndo amewapatia nyinyi uwezo wa kuinusha mikono yenu kudai mwampenda yeye. Na angalieni mapenzi yake vile ni makubwa kwetu sisi, pamoja na kuwa yajua uhakika wa mambo fulani na fulani hanipendi mimi, lakini hivyo hivyo amekupatia uwezo wa kuweza kudai madai ya urongo kwa kuwa wampenda Mola wako. Kwa kuwa si wote wanampenda Allah tabaraka wa taala, lakini huyo Allah anajua ukweli wa mambo kwamba fulani hanipendi, yeye amempenda akampata uwezo wa kuweza kuinusha mkono na kudai yampenda. Na lao angesema yule anayempenda kwa kweli ndio nitampata uwezo wa kuinusha, wengi labda mikono yao hayangeweza kuinuka.
Ndio kaona hata wale ambao kwamba duniani hawataki kuswali, siku ya Kiyama wakiambiwa waswali, si ati watakataa kuswali, watataka kuswali, lakini Allah atawaziwia wasiswali. Allah sema yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun fala yastati'un. Allah sema hawataweza kusujudu, si watakataa kusujudu, wanataka kusujudu, lakini Allah hajapatia uwezo wa kusujudu. Kwa hivyo kila kitu Allah anaweza. Huyu akamwambia nyosheni mkono, kila mmoja akanyosha. Asema nyinyi mwadai mwampenda na sisi ni warongo kwa kudai madai ya kuwa tumpenda, lakini yeye ni mkweli kwetu sisi kuwa yeye anatupenda. Na mimi kabla kufariki naomba mambo matatu. Huyu aliyoparalyze asema kabla sijafariki namuomba Allah nijalie mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, Allah nijalie siku za vishogoni nilikuwa mimi niko na uwezo wangu na sikuingia msikitini kwa khiari yangu, nikaweka bapa langu la uso chini kumshukuru Mola wangu. Lakini saa hii ameninyima uwezo, natamani kabla sijaondoka duniani anirudishie uwezo niweze kumsujudia yeye Mola wangu na nimshukuru. Kwa kuwa nahofia iwapo ameninyima uwezo hapa duniani kuweza kumsujudia yeye, asije akaninyima uwezo akhirani pia nikashindwa kumsujudia yeye. Huyu yasema hivi yotamani kabla hajaondoka duniani. Lakini wale ambao kwamba Allah amewapatia nguvu na siha na uwezo, badala waje wafanye ibada ya kumshukuru Mola wao na kumsujudia, wanaenda kufanya ibada ya kudansi ambayo kwamba ya Iblisi. Jambo la pili, namuomba Mola wangu kabla hajanijalia nifariki aweze kunipatia uwezo wa kuweza tu kumkumbatia mamangu. Nilijali rafiki yangu nikadharau mamangu, nilijali wengi wa kando nikadharau mamangu, lakini hali niko nao pamoja na umri niliokuwa nao, anayenihudumia kila kitu ni mamangu. Kwa hivyo namuomba Allah kabla sijafariki anipatie uwezo wa kuweza kumweka mamangu kifuani kwangu niweze kubusu uso wake. Jambo la tatu, namuomba Allah kabla sijafariki aweze kunipatia uwezo wa kuweza kuubeba msahafu ambao kama ni Qur'ani yake, niweze kufungua nisome kupitia mkono alionipatia yeye mwenyewe Mola wangu. Haya mambo matatu yeye yuatamani wakati haya hana, lakini sisi tuliokuwa nao hatutumii fursa hii katika haya mambo matatu. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ni mkweli, na nimependelea kuthibitisha mapenzi ya Mola wetu kwetu ili tujue na sisi tutafanya nini. Dunia hii utakayemuona yomfanyia mwingine mazuri, atakwambia yule amenifadhili, amenifanyia ihsan, ama amenifanyia hivi na vile. Lakini subhanallah, kuna mtu katika dunia hii, kuna mtu yoyote ambaye kwamba atakuwa ametufanyia mazuri kushinda yule aliyetuumba sisi? Kuna mtu yoyote ambaye kwamba itakuwa ametuhurumia, ametupenda kushinda yule ambaye kwamba ametuumba sisi? La, hakuna. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala yatupenda. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah taala, laysa min al-ajib an tara al-faqira yuhibbu al-ghaniya wadh-dhalila yuhibbu al-aziza war-ra'iya yuhibbuna al-umara wal-wulat. Si jambo la kushangaza kumuona aliyokuwa dhalili kumpenda mwenye nguvu. Si jambo la kushangaza kumuona fakiri kumpenda tajiri. Si jambo la kushangaza kuona raia kupenda kiongozi wao. Lakini jambo la kushangaza ni kumuona azizi kumpenda dhalili. Jambo la kushangaza ni kumuona tajiri kumpenda maskini. Jambo la kushangaza ni kumuona kiongozi kumpenda raia wake. Hii ndio jambo la kushangaza. Leo wewe utakayempenda wampenda kwa maslahi, ima akusaidie kwa kukupatia unachokitaka, au wampenda kuhofia madhara yake na nguvu zake asije akakudhuru. Lakini swali ni moja, je, Allah akitupenda sisi kuna maslahi yohitajia kwetu sisi? Je, Allah akitupenda sisi kuna madhara yoogopa kwetu sisi? Hakuna. Lakini hivyo hivyo anatupenda. Wakati sisi tukimpenda yeye kuna manufaa tupata, Na tukimchukia yeye kuna madhara twapata. Lakini subhanallah, tumezingatia kumpenda adui yake ambayo kwamba ni Iblis, tukasahau kumpenda yeye. Kwa hivyo Allah hadhuriki na sisi tukimpenda hanufaiki, wala tukimchukia hadhuriki. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Mukifanyia mazuri mmefanyia nafsi zenu, na mukifanyia mabaya mmefanyia nafsi zenu. Man amila salihan falinafsi wa man asaa faalaiha. Atakayefanya mazuri amefanyia nafsi yake, atakayefanya mabaya amefanyia nafsi yake. Allah sema in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda liibadihi alkufr wa in tashkuru yardahu lakum. Mukikufuru Allah amejitosheleza, haridhiki kwa nyinyi mukufuru, na mukishukuru hilo ndilo analoridhia Mola wenu. Lakini msidhanie ya kuwa pindi unapomwasi Allah anadhurika Allah, pindi unapomchukia Allah anadhurika Allah, pindi unapompenda Allah ananufaika Allah. La. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema qattu ma asa'tu ila ahad wa ma ahsantu ila ahad, maisha yangu yote sijawahi mfanyia mtu ubaya wala sijawahi mfanyia mtu uzuri, maisha yangu yote. Kwa nini? Kwa kuwa ubaya utakaomfanyia mtu utarudi kwa nafsi yako, na uzuri utakaomfanyia mtu utarudi kwa nafsi yako. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala, sisi tukimpenda ni manufaa kwetu, tukimchukia ni madhara kwetu, lakini yeye yutupenda na wala hana kitu anahitajia kwetu. Biidhnillah, muda ukitosha tutaweza kuongelea mambo manne au matatu ya kuonesha Allah anatupenda. Jambo la kwanza, Allah tabaraka wa taala anampenda binadamu kwa kule tu kumuumba binadamu kuwa ni binadamu. Hiyo ni dalili ya kwanza kuonesha Allah anafanyaje? Anakupenda. Allah ameumba katika dunia hii, kama Sufyanu Thauri anavyosema, ameumba viumbe aina tatu. Ameumba malaika biaqlin bila shahwa, ameumba malaika wana akili wana matamanio. Ameumba wanyama bishahwa bila akli, wana matamanio lakini hawana akili. Ameumba binadamu na majini kwa akili na matamanio. Malaika umeumba kwa akili bila matamanio, ndio ukaona la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Wanyama wameumbwa na matamanio bila akili, ndio ukaona wanastarehe na wanazaana, lakini wao hawana akili. Lakini binadamu akaumbwa yuko na akili na yuko na matamanio, yuko na akili na yuko na matamanio. Na hapo utakuja kushangaa mnyama ambao kwamba hakupewa akili, kama utamuona amevaa mavazi kustiri uchi wake, ila binadamu aliopewa akili yofanya bidii kujivua katika mavazi kudhihirisha uchi wake. Sasa ni nani yuko na akili katika hawa wawili? Ni nani afadhali katika hawa wawili? Yule ana akili ndio maana hajui kujistiri. Huyu yuko na akili yofanya bidii kutafuta mavazi ya kudhihirisha wake uchi zaidi. Allah amemuumba binadamu akampatia akili na matamanio ili achague. Atajifananisha na wanyama afate matamanio bila kutumia akili, ama atajifananisha na malaika kutumia akili kwa kufata matamanio yake. Eleweni ya kuwa si madhambi mtu kufata matamanio, lakini ni madhambi mtu kutekeleza matamanio pasi na kufata mwongozo aliotuelekeza Allah namna kutekeleza matamanio. Ndo Allah katika Qur'an amesema, waman adlamu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Fahadha dalil ala annaka idha ittaba'ta hawaka bihudan min Allah fama dhalamta nafsak. Hii ni dalili ya kuonesha ukifuata matamanio yako kwa uongofu aliokupatia Allah haujadhulumu nafsi yako. Allah sema ni nani aliyejidhulumu kushinda yule anayefuata matamanio yake pasi na uongofu wa Mola wake. Bimaana kuna namna waweza fuata matamanio yako yuwafikiane na uongofu wa Mola wako. Na ukaona na starehe na mke wake ametekeleza matamanio yake na akapatiwa ajiri kwa kutekeleza matamanio yake, kwa kuwa ametekeleza matamanio yake kwa namna aliyomwelekeza Mola wake.
Kwa hivyo binadamu amepewa akili na matamanio ili atumie hivi viwili kumridhisha Mola wake. Allah sema walaqad karramna bani Adam, tumemkirimu mwanadamu. Si tumemkirimu muumini, si tumemkirimu Muislamu, tumemkirimu mwanadamu. Allah tabaraka wa taala amekukirimu, hii dalili tosha kuonesha na kupenda. Allah tabaraka wa taala amemruzuku kila binadamu yuko na asili ngapi? Yuko na asili tatu. Yuko na akili, yuko na moyo, yuko na mwili. Hakuna binadamu asiyokuwa na akili, usidanganywe na yoyote. Hakuna binadamu asiyokuwa na akili, hata mwandawazimu yuko na akili. Ndio umeona katika lugha ya Kiarabu mwandawazimu ameitwa majnun. Ni nini maana majnun? Majnun maana yake ni kitu kilichofichika, bi maana akili yuko nao lakini imefichika. Ndio ukaona mwandawazimu yopelekwa hospitali ili afanyiwe matibabu, kuna matarajio future akili yake ima itapatikana au itarudi inapotakiwa irudi, lakini si kwa kuwa huyu akirudi na akili kuwa pale hospitali ilitengenezewa akili na madaktari akaekelewa. Ni ile ile Mola wake ilikuwa amempatia, imepotea ama imetoka sehemu inayotakiwa iwe, imerudi pale ambapo kwamba inatakiwa iwe. Kila mmoja yuko na akili, ila watu wametofautiana katika utumizi wa akili. Watu wametofautiana katika utumizi wa akili, lakini kila mmoja yuko na akili. Hii akili iko na chakula chake, moyo uko na chakula chake, na mwili uko na chakula chake. Lakini tusikitika kwa wengi waliofanya bidii ya kupatia mili yao vyakula na wakawa wazembe kupatia akili zao chakula na nyoyo zao chakula. Chakula cha akili ni elimu. Chakula cha moyo ni kupenda na kuchukia. Upende kwa ajili ya Allah, uchukie kwa ajili ya Allah. Na chakula cha mwili ni chakula kile ambacho kwamba utaenda hotelini upakuliwe uwekelewe mezani. Ndio ni chakula cha mwili. Na kila mmoja anayehangaika leo asubuhi, mchana, jioni, yuhangaika kwa sababu ya chakula cha mwili. Vipi Sheikh, mbona hujakuja kusali? Swajua tena watoto wanasubiri huko ngoja chakula. Kila unayemsikia ni chakula cha mwili tu. Hakuna mtu yuweza tenga wakati wake kwa sababu ya chakula cha akili au chakula cha moyo. Na hapa nataka nitoe mfano mzuri sana, na naomba munisikilize vizuri. Katika maisha haya tuko na wakati 24 hours. Lakini mtu utapata yuingia kazini kuanzia saa 1 mpaka saa 1, yuko 12 hours kazini na hana wasiwasi. Akitoka kazini aenda kaangalia habari, akitoka habari atafute mahali aketi acheze draft ama alale, itapita hivyo. Lakini subhanallah, ukimuuliza kwamba yule aliyekupatia wakati 24 hours umempatia muda gani katika maisha yako, utapata matatizo ndani ya shida. Na alhamdulillah, namshukuru Sheikh Dr. Allah muhifadhi, Dr. Islam aliongelea umuhimu wa wakati wiki iliyopita, si ndio? Lakini mimi nawapigieni mfano. Tusiangalie wakati tunaotumia katika biashara, tusiangalie wakati tunaotumia katika kucheza draft, tusiangalie wakati tunaotumia katika mengine, tuangalie tu wakati tunaotumia kwa kulala na wakati tunaotumia kwa ibada. Chukueni mfano huu uende ukatuzindua. Wakati tunaotumia kwa kulala, watu wengi walillahi alhamdu wanalala masaa 8, saa 3 mpaka saa 11. Wale ambao kwamba kidogo wamejitahidi sana ni masaa mangapi? 8, saa 3 mpaka saa 11. Na watu wengi wanafanya ibada ambazo kwamba ni za lazima, bimaana swala 5 ndo kila siku waswali wao. Sasa piga mahesabu, swala 5 ipatie kila swala dakika 10, kwa swala 5 ni dakika ngapi? 50. Tuseme swala 5 yote imechukua dakika 60, ambayo kwamba ni 1 hour. Lakini kulala umelala saa 3 mpaka saa 11, masaa mangapi? 8 kwa kulala. Na kulala si madhambi Waislamu, kulala si madhambi. Huwa alladhi ja'ala lakumul layla sakana, Allah amewajalia usiku kuwa kwenu ni utulivu, na amejalia usiku kuwa ni wakati wa nyinyi kupumzika na kulala. Lakini kulala masaa 8, lakini ibada jisa jimoja. Ukija tena ukipiga hii mwezi mzima umelala siku 10 times 12 month, ambapo kwamba ni mwaka mzima, utapata umelala siku 120 days Divide by 30 days, utapata miezi 4 tunatumia kulala kwa kila mwaka. Kwa kila mwaka tunalala miezi mingapi? Na kwa kila mwaka tunafanya ibada siku ngapi? Siku 16 ama siku 15. Kwa kila mwaka tufanya ibada siku 15 ama 16. Haifiki hata mwezi mmoja, lakini twalala miezi mingapi? 4. Tutaenda wapi? Lazima tujipigie hesabu. Allah ametujalia asli tatu. Sisi tuko na akili, sisi tuko na moyo, sisi tuko na mwili. Vyote hivi tuvipatie chakula. Sisi Allah ametuumba binadamu, na tumeumba kupitia vitu viwili. Tumeumba kupitia mwili na tumeumba kupitia nafsi. Wewe uko na mwili na uko na nafsi. Mwili asili yake umetoka ardhini, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mwili umetoka kwa mchanga na utarudi kwa mchanga na utatolewa kwa mchanga. Lakini nafsi imetoka kwa nani? Kwa Allah mbinguni. Wa nafakhtu fihi min ruhi ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Nafsi imetoka mbinguni na mwili umetoka ardhini. Kilichotoka mbinguni kimezaa kitu kinaitwa akili, na kilichotoka ardhini kimezaa kitu kinachoitwa matamanio. Kwa hivyo yule ambaye kwamba atataka awe na daraja ya juu au daraja ya chini, atakuwa na daraja ya chini pindi atakapofadhilisha kilichozaliwa na kitu kilichotoka chini. Mwili umezaa matamanio, akiwa atafadhilisha matamanio bila shaka atakuwa ni duni. Na yule atakayekuwa daraja ya juu ni yule ambaye kwamba atafadhilisha kitu kilichotoka juu, ambao kwamba ni nafsi. Nafsi ikazaa akili, akatumia akili yake kumridhisha Mola wake, huyo atakuwa daraja ya juu. Mwenye akili si yule anayejua kuvaa mwenyewe na kuvua mwenyewe, na si yule anayetofautisha viatu vya wanawake na vya wanaume. Mwenye akili ni yule ambaye kwamba anajua kheri ni hii akaikimbia, akaikimbilia, na shari ni hii akaikimbia. Amejua kheri ni hii ameikimbilia, na shari ni hii ameikimbia. Huyo ndo mwenye akili. Ndo ukaona Makuraish na makafiri pindi watakapoingia motoni, Allah amewapa akili ndiyo, lakini watasema lau kunna nasma'u au naqil. Si kwa kuwa walikuwa viziwi, la, ni kwa kuwa walikuwa hawaelewi. Si kwa kuwa hawakuwa na akili, ni kwa kuwa walikuwa na akili na walijua kheri, lakini Allah hakuwapatia taufiki ya kuifuata hiyo kheri. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala kule kukuumba wewe binadamu tayari ni mapenzi ya kwanza. Allah amekupenda, hajakujalia wewe uwe mnyama, bal Allah amempenda binadamu kwa kuwa yeye amemuumba binadamu ni kiumbe wa mwisho. Mnajua kwa nini binadamu ameumba wa mwisho? Binadamu ameumba wa mwisho kwa kuwa Allah hakutaka binadamu aingie duniani mpaka amwandalie yale ambayo kwamba atakuwa nayo duniani. Leo ukisikia mtoto wako yozaliwa karibuni, huo ufanya bidii kumwandalia, si ndio? Na Allah alimwandalia binadamu, ndo baadaye akamuumba binadamu akamleta duniani. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye amewaumbieni yale yote yaliyoko katika ardhi, mumeumbiwa nyinyi. Binadamu akawa ni kiumbe wa mwisho kuumbwa, lakini akawa yeye ndo kiongozi kwa kila kilichoumbwa kabla yake. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah kamuumba wa mwisho, lakini yeye ndo akawa kiongozi wa vile vyote vilivyomtangulia kabla yake. Binadamu Allah akampenda, akaweza kumuilimisha. Waallama Adama al-asmaa kullaha, Allah akaweza kumuelimisha binadamu. Allah akampenda, akaweza kuamrisha malaika wamsujudie binadamu. Ilipodhihiri mapenzi ya Allah kwa binadamu, ndipo hapo uasidi wa Iblisi ukaweza kukoka moto na kuwaka vizuri. Iblisi akamwambia Allah tabaraka wa taala, araaitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yaumi alqiyama la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Wamwona huyu uliomkirimu zaidi yangu, lau utanichelewesha mimi mpaka siku ya Kiyama nitaangamiza kizazi chake isipokuwa wachache. Kwa hivyo binadamu amependwa, binadamu amekirimiwa Kule kupewa akili na kuumba binadamu umekirimiwa. Waislamu, Allah ameumba viumbe vingi, lakini Allah amejisifu kwa binadamu alivyomuumba. Allah akasema, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumeumba binadamu katika umbile bora. Ameumba binadamu. Binadamu ni mzuri kuliko malaika, binadamu ni mzuri kuliko majini, binadamu ni mzuri kuliko wanyama, binadamu ni mzuri kuliko kila kitu. Hata wale wanaosifu mwanamke ni kama malaika wanaingia kwa makosa mbili. Kosa la kwanza, wanamtweza mwanamke kumuita yeye kama malaika, kwa kuwa mwanamke ni mrembo hata kushinda malaika, kwa sababu mwanamke ni binadamu. Kosa la pili, wanaingia kwa kuwa wanafananisha wanawake na malaika, kana kwamba wanasema malaika ni mwanamke, na hii ni akida kikafiri. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha, hakika wale wasioamini akhira wanaita malaika majina ya kike. Na wewe mpaka umfananishe mtu na kitu, afadhali kidogo mwambie wewe kama tausi, kwa kuwa tausi umemuona, lakini ukimwambia wewe kama malaika, wewe uliona wapi malaika wewe? Utamuona tu ukifa. Tena ikiwa ni mzuri utamuona uzuri wake, na hapo una time kumsifu tena mwanamke wewe kama malaika. Na ikiwa utamwona mbaya ni kulingana na matendo yako. Kwa hivyo hii akida haitakiwi. Binadamu Allah tabaraka wa taala amekuumba kwa umbile zuri na amekupenda kujalia wewe ni binadamu, ni lazima mshukuru Allah tabaraka wa taala. Angalieni Waislamu, jambo linalosikitisha sana ni kwa binadamu ambao kwamba yeye Allah tabaraka wa taala ameweza kumuumba kutokamana na mchanga, akamuumba kutokamana na sperms, akaweza zile sperms zikapita kwa tupu mbili za mkojo, na akaweza kubakia ndani ya kizazi cha mama. Mamake aliyombeba tumboni asisikie kilio cha mtoto wake ndani ya tumbo lake, lakini Mola wake yuko juu ya arshi yake, yajua huyu mtoto ndani ya tumbo ana tatizo gani. Na Allah tabaraka wa taala akamuhifadhi mtoto ndani ya tumbo. Mama akila atakavyokula mtoto avimbiwi, mama akinywa atakavyokunywa mtoto apaliwi. Mama akisema mimi nimefunga sili sinywi, mtoto ndani ya tumbo hafi na njaa, wala mtoto ndani ya tumbo halii kiu. Hivi ni nani ambao kwamba amemuhifadhi mtoto huu akampangilia chakula chake na kinywaji chake ndani ya tumbo la mamake kwa muda wa miezi yote, baada ya kutimia ni mtoto? Wakati huo ni wakati mtu au mimba iko na uja, uko na miezi 4 mpaka miezi 9, miezi 5. Ni nani anamwangalia? Ni Allah anamuhifadhi, ni Allah anamtekea vizuri. Kisha baadaye mtoto huyu thumma sabila yassara, akasalishiwa njia ya kutoka, akatoka. Lakini subhanallah, mtoto atakosa shukrani na wazazi watakosa shukrani. Huyu mtoto aliyohifadhika ndani ya tumbo la mama, sehemu ambayo kwamba ni finyo, amefinyika kweli. Yule aliyemhifadhi katika sehemu finyo anashindwa kumhifadhi katika nchi kavu, nchi iliyokuwa na wasaa, ardhi iko wazi, yuwaweza. Lakini mama kwanza atakosa shukurani kwa kusema Mungu amechoka kumhifadhi. Sasa mtoto namuona mpigwa irizi mikononi, kiunoni, miguuni. Kwa nini? Ili ahifadhike na ain na hasad na majini. Kwani yule aliyeweza kumhifadhi ndani ya tumbo ameshindwa kumhifadhi katika ardhi? Au mumesahau hadithi ya kuwa majini wanatembea katika mishipa ya binadamu? Huyu mtoto alipokuwa tumboni ilikuwa majini hawatembei. Allah amemhifadhi, kwa nini ashindwe kumhifadhi hapa ardhini? Ndo Allah katika Qur'an akasema, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih falamma athqalat da'wa Allah rabbahuma la in ataytana salihan lanakunanna minash shakirin falamma atahuma salihan ja'ala lahu shurakaa fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. Allah anaeleza huyu mke na mume wanamuomba Allah tujalie mtoto, na pindi Allah tajalia yale maji yaingie kwa kizazi cha mwanamke, mimba iwe changa, alhamdulillah. Yomomba Mungu nipatie mtoto mwema, mimba inakuwa nzito, Mwenyezi Mungu ukinipatia mtoto mwema atakuwa ni mwenye kushukuru. Lakini mtoto pale anapopewa na anapompokea na duniani anapoingia, hapo wanasahau ya kuwa badala ya kushukuru wao wanakufuru. Hapo mtoto anafanywa ushirikina na kufungwa mairizi.
Tena huyu mtoto alipotoka huko ndani mwana ndani, Allah kamsalishia barabara ya kutoka, akaingia duniani. Mtoto Allah anamuhifadhi. Mtu mzima waogopa kuchezea nyoka, lakini waweza kuja nyumbani ukampata mtoto yacheza na nyoka na wala hajadhurika. Nini anamuhifadhi? Mtoto ataketi yuala mpaka kinyesi chake, lakini hajadhurika. Yuala mchanga hajadhurika. Allah amemuhifadhi kutokea mtoto hajui kuketi mpaka ameketi, ametambaa. Ni nani amemfundisha kutambaa? Ni nani ambao kwamba anamfundisha mtoto atofautishe baina ya mamake na khalati yake, baina ya babake na ami yake? Ni nani? Hakuna. Huwa alladhi khalaqa fahada, yeye ndo ameumba na akaongoza. Lakini huyu mtoto wakati ameumbwa na udhaifu, Allahu alladhi khalaqakum min dhufin thumma ja'ala min ba'di dhufin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhufan wa shayba. Huyu mtoto ambaye kwamba ameumbwa na udhaifu akahifadhiwa na Allah, akainukia taratibu, akiketi, akitambaa, akiamka, akianguka, Allah kamuhifadhi mpaka akaweza kuwa na nguvu zake, weza jifanyia chochote. Lakini alipokuwa mkakamavu akawa amekuwa sawa sawa, badala ya kuwa mkakamavu na akakomaa kwa kumtii Mola wake, anakuwa hodari wa kumaasi Mola wake. Yuwasahau neema za Mola wake, yuwasahau ya kuwa Allah amempenda, Allah amemuhifadhi, Allah amemwangalia kwa jicho la rahma. Hapo ndipo anapopata nguvu za kusema wacha tule ujana, wacha tule ujana. Subhana Malik al-Quddus. Na mtu anakuambia wacha tule ujana, fainali uzeeni, si ndio? Fainali uzeeni. Nani anakuambia utafika fainali? Si wengine wanatolewa tu kabla semi final, washatolewa tayari. Kwa hivyo wewe ujana ni moshi shekhe, ukienda urudi reverse, ndio ushaenda. Kwa hivyo tumia muda huu. Allah ametupenda kwa kutuumba sisi ni wanadamu. Jambo la pili, Waislamu, Allah ametupenda kwa kutujalia sisi kuwa Waislamu. Allah ametupenda kwa kutujalia sisi kuwa. Swali nauliza, ni nani alimuomba Mungu amfanye awe Muislamu? Ni nani ambao kwamba aliomba Mungu, ewe Mola wangu nifanye mimi niwe Muislamu? Hakuna mtu alimuomba Mungu kumfanya yeye awe Muislamu. Kila aliyenukia, hasa sisi tumeinukia ni Waislamu, tumeinukia ni Waislamu. Lakini subhana Malik al-Quddus, wewe hujawahi muona mtume wala hujawahi msikia kwa masikio yako mtume. Hebu hivi nyinyi hamujui ya kuwa Allah amewapenda kuwafanya nyinyi Waislamu kwa kuwa kuna watu waliomuona mtume wakamsikiliza mtume na pia Allah hakuwajalia kumfuata mtume? Hii tayari ni neema kubwa ya kuonesha Allah ametupenda, na hakuna neema kushinda Uislamu. Na mimi nasema ya kuwa kuwa Muislamu si neema, lakini kufa aliyekuwa uko na Uislamu ndio neema. Kwa kuwa wengi wamezaliwa ni Waislamu na wamepambazukiwa ni Waislamu, lakini wamekufa si Waislamu. Kwa hivyo neema ni mtu afe yuko na Uislamu, yuko na tabia ya Kiislamu, yuko na mwenendo wa Kiislamu, hiyo ndo neema. Tumuombe Allah tupatie mwisho mwema. Na Allah tabaraka wa taala alioweza kututunukia neema ya Uislamu kabla sisi hatujamuomba Uislamu, kamwe hawezi kutunyima pepo yake baada ya sisi kuwa tunamuomba atujalie tuingie katika pepo yake. Hawezi. Ikiwa ametupatia neema kubwa bila siku kumuomba, kweli atatunyima neema ya kuingia peponi baada ya sisi tena kumuomba? La, hawezi kutunyima. Hawezi kutunyima, atatupa. Ni sisi tu tuwe wa kweli. Waislamu, sisi kuwa Waislamu, Allah ametupenda. Kwa nini? Allah tabaraka wa taala, mtume wa kwanza aliyomtumiliza ulimwenguni ni Nuh alayhi salam, lakini subhanallah, mtoto wake hakuwa Muislamu. Ambaye ya bunayya arkam ma'ana wala takum ma'al kafirin, panda na sisi usiwe pamoja na makafiri. Mtoto akafadhilisha, la, niwe pamoja na makafiri. Sawi ila jabalin yasimuni min alma qala la asima alyawma illa man rahim wa hala bainahuma almawju fakana min almughraqin. Huyu mtume wa kwanza ametaka mtoto wake awe Muislamu na Allah hakumjalia Uislamu.
Mimi na wewe ni mtume yupi ametaka sisi tuwe Waislamu? Hii ni mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Huyu ambaye kwamba ni mtume wa Allah, kwa sababu yeye ni mzazi, anamwambia mtoto wake, wewe mtoto wangu, panda na sisi. Ni amri hiyo, panda na sisi ni amri ya kutoka kwa mzazi, tena nabii. Lakini mtoto hakutii. Lakini subhanallah, angalieni mtoto mwema hakupatiwa amri. Ismail alayhi salam hakupatiwa amri na babake. Ibnu amwambia mtoto wake irkab maana, hii ni amri. Lakini Ismail alipatiwa amri? La, aliambiwa ya bunayya inni ara fil manam anni adhbahu fanzur madha tara, angalia wewe utaamuaje. Hakumwambia bwana nataka nikuchinje na ni amri. Naona mimi nakuchinja, sasa wewe waonaje? Mtoto mwema jambo la kuchinjwa hajaamrishwa chochote, lakini akamwambia ya abati faal ma tu'mar. Lakini Ibrahim kule, Nuh kule, yombe mtoto wake irkab maana, ni amri tena ya kumwokoa mtoto wake. Ismail si amri tena, ni jambo la kuhatarisha maisha yake. Lakini Ismail akamwambia mtoto wake akamwambia babake if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Huyu mtoto wa Nuh akamwambia la saawi ila jabal yasimuni min alma. Allah tabaraka wa taala hakumpatia uongofu mtoto wake, lakini sisi anatupatia uongofu, tuko Waislamu. Isitoshe, Nuh alayhi salam na Lut walikuwa na wake, walikuwa na wake, walikuwa na wanawake, si wake. Kuna tofauti baina wanawake na wake. Allah tabaraka wa taala katika Qur'an anasema daraba Allah mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut. Anawatolea Allah mfano kupitia mwanamke wa Nuh na mwanamke wa Allah. Kusema mke wa Nuh na mke wa Lut, anasema mwanamke na wake wa manabii hawa wakaitwa jina la mke wa Abu Lahab. Abu Lahab mke wake ameitwa jina la Qur'an wa imra'atuhu, si ndio? Na huku mra'ata Nuhin wa mra'ata Lut. Hawa ni wanawake ambao kwamba waume zao ni manabii, lakini wao walikuwa makafiri. Ndio maana Allah kawaita wanawake, kwa kuwa wanawake ni wenye jinsia tofauti ya wanaume, lakini mke ni yule ambao kwamba yuko na mume wake na anatunza mapenzi na ndoa yake kwa mume wake, huyo ndo mke. Ndo kaona wake wa Mtume Muhammad hakuitwa nisaa wala kuitwa mraa. Mambo ya ayuha nabii qul li azwaji. Ndo kaona Adam mke wake hakuitwa mraa, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Lakini hawa wake hawa wanawake ambao kwamba hawakuwa Waislamu na walikuwa na jinsia tofauti, hawakuleta mapenzi kwa waume zao, Allah amewaita mraa. Wanawake hawakupewa Uislamu pamoja na kuwa wanaume waume zao ni manabii. Lakini sisi walillahi alhamdu, wake zetu ni Waislamu, sisi ni Waislamu. Nani aliyokuja akatulingania katika manabii tuwe Waislamu? Allah tabaraka wa taala ametupenda. Angalieni Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam ni nabii anayependwa na Allah zaidi, na ni nabii aliyeenda mbio kwa kila njia babake au Muislamu. Lakini subhanallah, Allah yuwafanya anachokitaka na haulizwi atakachokifanya kwa nini amekifanya. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Ibrahim akaenda mbio babake wa Muislamu, akamnasihi babake kwa kumwambia ya abati, amuita baba muovu kwa jina lililoitwa baba mwema. Yusuf amuita babake Nabii Yaqub, ya abati inni raaitu 11 kawkaba. Ibrahim anamuita babake ambaye kwamba ni mshirikina mkubwa, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Baba mwema aitwa kwa jina la mapenzi, baba muovu aitwa kwa jina la mapenzi, lakini baba mwema amejibu kimapenzi na baba muovu amejibu kiadui.
Baba mwema akamwambia, ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatik. Baba muovu hakutambua Ibrahim ni mtoto wake, bali hakumwita ya bunayya, alimwambia ya Ibrahim, la in lam tantahi an hadha la arjumannaka wahjurni malia, ikiwa hutakoma na upuzi wako huu tutakupiga mawe mpaka ufilie mbali. Ibrahim hakukata tamaa, alifanya bidii kwa kila njia babake wa Muislamu, mpaka mwisho kuvunja masanamu, kumbainishia ukweli babake kwa kila kitu. Lakini subhanallah, kipenzi cha Allah, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, amefanya kila njia Mungu kumuomba kwa kila kitu. Bali baba alipomwambia la arjumannaka wajurni maliya, Ibrahim akisemaje? Sawfa astaghfiru laka rabbi, nitakuombea maghfira kwa Mola wangu. Ndo Allah akasema wama kana istighfaru Ibrahima li abihi. Ndo Allah akasema muigeni Ibrahim isipokuwa sehemu moja msimuige. Laqad kana lakum, anasema Allah, kad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'ah idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min duni llah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha. Allah akasema illa qawla Ibrahima liabihi, isipokuwa hapo msige. Ibrahim kipenzi cha Allah, lakini subhanallah ametaka kwa kila njia babake wa Muislamu kwa Muislamu. Sisi ni nani ametaka tuwe Waislamu? Hakuna. Kipenzi zaidi wa Allah tabaraka wa taala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameenda mbio akataka ammi yake wa Muislamu kwa kila njia, na ilikuwa akimpenda ammi yake sana, na Allah amethibitisha hilo kumwambia innaka la tahdi man ahbabta. Hii ni dalili kuonesha Mtume Muhammad ilikuwa akimpenda ammi yake. Akamwambia ya ammi, qul la ilaha illa Allah kalimatun uhajja biha laka yawm alqiyama, sema nitakutetea na hiyo neno. Bali alipokufa akasema nitakuombea maghfira kwa Mola wangu. Allah akamwambia ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba, hakuwa nabii na wale walioamini waombee maghfira washirikina. Huyu Mtume Muhammad nabii bora, kiumbe bora, ametaka ammi yake au Muislamu. Allah hakumpatia Uislamu kwa bidii yote, kwa dua zote, kwa namna zote. Mimi na wewe ni nani ametaka sisi tuwe Waislamu? Yani nani? Mtume Muhammad ametulingania, tumemsikia, tumemuona? La, tumekuwa tu Waislamu kwa kuwa yote haya ni mapenzi ya Allah kwetu sisi. Lazima sisi tumshukuru Allah kwa neema kama hii. Lazima sisi tunyenyekee kwake na tujidhalilishe kwake, kwa kuwa yeye hana chochote anachofaidika kwetu sisi, lakini hivyo hivyo ametupenda sisi, na sisi tuna mengi tutafaidika kwake yeye iwapo sisi tutampenda yeye, na kuna mengi tutadhurika iwapo sisi tutamchukia yeye. Sasa je, sisi tunampenda Allah? Kitu cha tatu Waislamu kinachojulisha kuwa Allah tabaraka wa taala anatupenda ni kwa kuwa Allah tabaraka wa taala anatutahini. Angalieni tofauti ya binadamu na Allah. Binadamu akikupenda yuwafanya bidii kukutatulia matatizo uliokuwa nao. Utasema rafiki yangu ni katika shida, si ndio? Lakini Allah tabaraka wa taala akikupenda yokumiminilia matatizo. Kwa nini? Kwa kuwa ukiwa katika matatizo itabainika kweli wampenda Allah ama umpendi Allah. Na washirikina wa zamani walikuwa ni bora kushinda Waislamu wa saa hii. Nieleweni vizuri, ni bora kivipi? Wao walikuwa wakiwa katika raha wanamshirikisha Allah, lakini wakiwa katika matatizo wanamwabudu Allah peke yake. Wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah Mukhlisina lahu ddin, wakifinikwa na mawimbi kama jabali, wananyenyekea kwa nani? Kwa Allah. Hii ni dalili kuonesha katika shida wanakuwa wanyenyekevu kwa Allah, katika raha wanamshirikisha Allah. Falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun. Lakini sisi Waislamu katika raha tunamshirikisha Allah, na tukiwa na shida ndo tutatafuta babu gani ndo hodari katika uchawi. Sisi tukiwa na shida ndo tuangalia njia nyepesi za kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anatutahini kwa kuwa anatupenda. Ndo kaona Mtume asema ashaddul bala al-anbiya, wana mitihani mikubwa na balaa kubwa ni manabii, kwa kuwa hakuna anayependwa zaidi ya manabii. Na subhanallah, mtihani waanza na mapenzi, na ima utamalizika na kuridhiwa ama kuchukiwa. Inna Allah idha habba qauma ibtalahum, Allah akipenda watu anawatahini, na vile wewe utapokea ule mtihani, haya mapenzi yatazaa ridhaa au haya mapenzi yatazaa chuki. Faman radiya falahu ridha waman sakhita falahu sakht wa ala qadri al-iman yakunu al-bala. Atakayeridhika atapata ridhaa za Allah, atakayechukia atachukiwa na Allah. Na kamwe hakuna siku Allah atakupatia mtihani mkubwa isipokuwa katika mtihani wote atakupa Allah ndani yake kuna neema na kheri. Wewe uone kwamba ni kheri tosha pale Allah atakapokutahini ukiridhika kuridhie, hiyo tayari ni kheri. Na binadamu mushkila wake yuangalia wakati ambapo ana matatizo, haangalii wakati ambao kwamba hana matatizo. Wallahi tukipima wakati sisi tuko na mitihani na wakati sisi twa neemeka na neema za Allah, utapata wakati wa mtihani ni muda mchache sana. Ayub alayhi salam aliketi kwa neema za Allah nyingi kwa muda wa miaka 80. Akatahiniwa muda mfupi tu, miaka 20 au zaidi ya 20, lakini kufika 80. Akaomba muombe Mola wako. Asema mimi naona haya, Mola wangu amenineemesha miaka 80, hata nusu ya ile miaka aliyoneemesha haijafika, tayari nimlilie, naona haya. Ndio kaambua Allah siku zote kutahini huwa alichokubakishia ni neema kubwa kushinda alichokichukua. Mmoja katika watu wema na tabi'in alionekana yualia. Kabla ya kulia alikuwa na maradhi kwa mguu, akaambiwa lazima ukate mguu. Asema nikateni mguu wangu katika swala, kwa kuwa niko katika swala, niko mbele ya Mola wangu na furaha iliyonikumba ni nyingi, mkikata sitahisi maumivu, sitaki kunywa pombe mimi. Wallahi alhamdu. Akakatwa, baadaye akawa yualia, akamwambia ya Urwa, atabki ala qadari llah, wewe walia uchukia kadari ya Allah? Sema la, silii kwa kuchukia kadari ya Allah, nalia nikisema ya Rabbi akhadhta alqalil wa abqaita alkathir, ewe Mola wangu umechukua kidogo na ulichokiwacha ni kingi. Umechukua nusu ya mguu, umeacha nusu mwingine, umeacha mguu mwingine, mikono, macho, kila kitu umeacha. Kwa hivyo alichokichukua ni kichache na alichokibakisha ni kingi. Ili tuwe na subra kwa mitihani anayotupa Allah, tukumbuke ule muda ambao kwamba Allah ametuneemesha sisi zaidi, tutapata uvumilivu na kuvumilia kwa mtihani anayotupa Allah. Angalia Ayub alayhi salam anasema, Allahumma anta a'taita wa anta akhadhta mahma tubqi nafsi fa ahmaduka ala husni balaik. Ewe Mola wangu, wewe ndio umenipatia na wewe ndo wachukua, kwa hali yoyote utakaobakisha nafsi yangu na kushukuru kwa balaa zako nzuri. Kwa hivyo Allah akikupenda yokutahini. Ibrahim alayhi salam aketi mpaka uzee wake, si kuzeeka yeye tu, kuzeeka mke wake. Waislamu, kati ya mke na mume wakioana, nani yuko mdogo mwingine? Ni mke, si ndio? Sasa ikiwa mke amezeeka, huyo mume yuko wapi? Mke wake Akasema aalidu wa ana ajuz wa hadha ba'li shaykh, mimi ni kinyanya kizere. Ibrahim yoomba siku zote, nipe mtoto, nipe mtoto, nipe mtoto. Yopendwa na Allah Ibrahim. Alipopewa mtoto akapata mtoto, akampenda mtoto, Allah akaona ghira. Ibrahim yonipenda mimi, sasa nimempatia mtoto, ampenda mtoto wake. Sasa nataka nimpatie mtihani kati ya mimi na mtoto wake, nani anampenda zaidi? Mchinje mtoto wako. Tena kusema mchinje wakati ambao kwamba mtoto yote ambaye hakuna faida. Amesema mchinje wakati ambao kwamba mtoto yasaidiana na yeye kufanya mambo yake. Mchinje mtoto wako. Sasa uchague, wanipenda mimi ama wapenda mtoto wako? Tena Allah kampatia mtihani mkubwa zaidi Ibrahim, kwa kuwa hakumwambia idhbah waladak, mchinje mtoto wako. La, alimuotesha tu yuachinja mtoto wake, la wala hakumwambia mchinje mtoto wako. Hii pia ikawa ni mtihani kwake, tofauti na Banu Israil. Banu Israil waliambiwaje? Idhbahu baqara, wakaanza kusema mahi ma launuha inna albaqara tashabaha alaina. Banu Israil wameelezwa direct idhbahu bakara, lakini Ibrahim ameelezwa indirect, inni ara fil manami anni adhbahuk. Hakuambua mchinje, ameona tu yuachinja. Hii ikawa ni mtihani wa kwanza. Leo ni sisi tungeweza kuleta tawili, wajua hujaambua mchinje, wewe umeota tu, subiri uambiwe kwanza mchinje, subiri. Lakini Ibrahim akaelewa ni mtihani, tena mtihani mkubwa. Akamwambia mtoto wake, mtoto akawa mwema, ifal ma tu'mar. Kisha akamwambia inshallah utanipata mimi mwenye kusubiri. Mtoto mwema akamsaidia babake mwema kutenda tendo lema la kumtii Mola wao. Akamwambia babangu, sikia, wajua ni nini? Ushujaa wote niko nao, lakini hakuna uvumilivu wa kisu. Kwa hivyo kwanza nichinje ikiwa mimi nimeweka uso wangu chini, nimesujudu. Usipate kuniangalia, kwa kuwa mimi nikiangalia juu nikiona kisu huenda nikakusumbua mimi, usinichinje, itakuwa ni ukosefu wa adabu. Na wewe ukiona uso wangu huenda ukapata huruma kukosa kunichinja mimi mtoto wako, na utaacha kutekeleza maamrisho ya Mola wako. Na chunga nguo yako isiguse damu yangu, isije mamangu akaona damu akasikitika akakosa ajiri ya kuvumilia mtihani huu aliopatiwa. Angalia mtoto mwema amesemaje. Ndo baba kazidi kupata moyo wa kuweza kutekeleza amri ya Mola wake. Mtihani mkubwa aliopewa Ibrahim alayhi salam. Lakini siku zote ukiwa mkweli kwa Mola wako, Allah hawezi kupatia mtihani wa university wakati wewe uko nasari. Hakuna. Wala kadri al-iman yakunu al-bala. Kulingana na kiasi cha imani ndio mtihani utakavyokuwa, na kulingana na mtihani unavyokuwa mkubwa ndiyo certificate yake inakuwa na thamani kubwa. Inna idhama albala ma idhami aljaza, hakika ukubwa wa mtihani uko pamoja na ukubwa wa malipo. Ibrahim alayhi salam akaweza kutaka kutekeleza maamrisho ya Mola wake, na Allah ilikuwa hataki ukatili. Allah ilikuwa ataka Ibrahim ajue Ibrahim huyu anipenda mimi ama anapenda mtoto wake. Kwa kuwa kutokea mwanzo ananipenda mimi, amemwomba mtoto nimempa. Sasa je, mapenzi yamerudi kwa mtoto ama bado yuko kwangu? Allah yajua, lakini yuwafanya hivi kutupatia funzo pia sisi. Yuwafanya hivi kutupatia funzo. Ibrahim alipotaka kumchinja, walillahi alhamdu, Allah akamwambia qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin. Umefanya ukweli, la sitakuchinja. Nilikuwa ni mtihani. Kwa hivyo Islam, tuko katika dunia hii, Allah atahini kulingana na imani zetu. Tajri alqada'u wa fihi alkhairu nafila limu'minin wathiqin billahi la lahi in ja'ahu farahun au nabahu tarahun fi alhalatayn yaqulu alhamdu lillahi. Inapita qadha, mambo yote inapita. Ukiridhika baada ya mtihani utapata malipo, ukikasirika baada ya mtihani utapata madhambi. Kwa hivyo shauri zako chagua wewe, mtihani na madhambi ama mtihani na malipo. Mtihani na madhambi ama mtihani na malipo.
Naeleweni ya kuwa subra si mtu kusema alhamdulillah, ni mtu asubiri kwa namna tatu. Asubiri kwa moyo wake kuridhika, asubiri kwa moyo, kwa ulimi wake kushukuru, asubiri kwa kiwiliwili chake kutenda yale yatakayomridhisha Mola wake. Lakini leo utampata mtu yonywa pombe, mbona wanywa pombe shekhe? Ni mpato na mtihani kidogo, natoa toa stress. Hiyo sikusubiri. Mtu yavuta bangi, mbona vuta bangi? Jana alifariki mamangu, kwa hivyo najitoa toa fikra. Hiyo sikusubiri shekhe. Useme alhamdulillah zote mpaka usubiri kwa moyo, kwa ulimi na kwa matendo. Ndio ukaona hadithi imekuja, si katika sisi atakayerarua nguo, atakayejipiga makofi, wadaa bid'awati jahiliya. Lazima tusubiri kwa hatua hizi tatu, na imani yote ni subra. Man la sabra lahu la imana lah, kaman la ra'sa lahu la jasada lah. Asiyekuwa na hii subra hana imani, kama mtu asiyekuwa na kichwa hana mwili, asiyekuwa na kichwa hana mwili. Kwa hivyo lazima usubiri, usubiri kwa kumtii Allah, usubiri kwa kuacha maasi aliyokukataza Allah, usubiri kwa kadari ambazo kwamba Allah amekukadiria. Na ukaona Ibrahim pia, Zakaria pia alikadiriwa yeye asipate mtoto, lakini hakukata tamaa ya kuwa yule anayemuomba yuwaweza wakati wote. Sheikh, adhana imefika, tumalize mpaka saa ngapi?
Kitakimu.
Saa 2 kamili. Zakaria alayhi salam akajaliwa hakupata mtoto, lakini alifanyaje? Alinyenyekea akiwa katika mihrab. Fanadatu almalaika wa huwa qaimun yusalli fi almihrab fattakhadha makanan khali wa qala bisautin khafi yunaji rabbahu alali rabbi habli min ladunka wali. Akatenge, akawa amepwekeka mahali yomnongoneza Mola wake kwa sauti ya chini kumwambia, Mola wangu nipatie mtoto mwema. Hawa wote walioomba watoto wameomba watoto wema, rabbi habli minas salihin, rabbi habli min ladunka wali. Lakini si leo tuomba tu watoto, na tunapokosea barabara za kutafuta watoto, ndipo hao watoto wakija duniani unakuwa ni adhabu kwetu sisi wazazi, kwa kuwa hatujafuata njia ya sawa. Na sisemi mzazi yoyote aliyokuwa na mtoto mtukutu basi mtoto huo hakumpata na njia sawa, la, sisemi hivyo, na wala msinielewe hivyo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala yomtahini mja wake kwa kuwa amempenda mja wake. Angalia Imam Shafi rahimahullah taala alipokuwa mgonjwa, kama tukuletee daktari, tukuletee daktari, akatoa mashairi yake na kusema talabu liya tabiba alwara wa talabtu ana tabiba as-samai tabiban dhaka yu'tini ad-dawa wa dhaka yu'tini ash-shifai. Wametaka kuniletea daktari wa viumbe na mimi nimemtaka daktari aliyeumba viumbe. Madaktari wawili, huyu wa viumbe atanipa dawa na huyu aliyeumba viumbe atanipa shifa. Lazima tusubiri kwa mitihani Allah tabaraka wa taala aliyotupatia. Mmoja katika watu nchi za Saudia, nimesikia shekhe akieleza kisa hichi, walitoka familia yake na wakaenda kuhiji. Ilikuwa ni sehemu karibu, ameenda na gari, watoto wake wanne na mke wake, wakaenda wakahiji. Walipotoka kwa hija, walillahi alhamdu, wakirudi wakapata ajali njiani. Akapigiwa huyu ambao kwamba ni baba wao watoto na ni bwana huyo mke. Siku ya kwanza akamzika mke wake, siku ya pili mtoto wake, yani wiki mzima yeye afanya kazi ya kuzika familia yake. Siku ya mwisho alipomzika mtoto wake wa mwisho, alisema maneno yake, ya Rabbi in kunta qad ibtalaitani litasma'a minni ma aquluhu lak falaka alhamdu fima a'tait wa fima abqait. Ewe Mola wangu, ikiwa umenitaini mimi ili usikie mimi nitakueleza nini na kukuambia nini, na kuambia na kuhimidi na kukupatia shukrani kwa ulichonipatia na ulichokichukua. Kwa hivyo ni lazima usubiri kwa mitihani yote, usikate tamaa. Na Naelewa ya kuwa Allah hakutakii shari na hakuna anayemtakia mja wake kheri kushinda Mola wake. Ubakie ukijua alama ya kwanza ya kupendwa na Allah pale akikutaini Allah amekupenda. Kuumbwa kwako ni mtihani, kuishi kwako ni mtihani, kuamini kwako ni mtihani, kufa kwako ni mtihani. Kuumbwa kwako, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtali. Kuishi kwako, wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Kuamini kwako, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kufa kwako, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Kwa hivyo maisha yako yote wewe uko katika darasa la mtihani. Uende kawa umemtangulia mwingine katika darasa hili, lakini hujui kama utamtangulia pia kutoka ama atakutangulia yeye kutoka. Naeleweni, maadamu tuko katika darasa la mtihani, kila mmoja ana maswali yake katika hii mitihani. Ndo maana utakiwi kumkopia mtu maisha yake, kwa kuwa ukikopia maisha yake wakopia majibu ya maswali yake katika mtihani wake ndani ya hili darasa ambao kwamba ni dunia, na wewe hujui umeulizwa maswali tofauti na yake. Kwa hivyo utakiwi kumkopia mtu maisha yake, utakiwi kabisa kumkopia mtu maisha yake. Kila mmoja na maswali yake na kila mmoja ana pepa yake ya mtihani. Kwa hivyo simkopie mtu, angalia wewe hali yako, ridhika nao, kinai nao, shukuru nao basi. Alafu angalie kujibu mtihani wako. Matendo yako ndo jawabu ya mitihani yako, na kuna siku utapewa result lazima. Fa amma man utiya kitabahu biyamini wa amma man utiya kitabahu bishimali wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri khudh kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Itafika lazima siku hiyo. Kwa hivyo Waislamu, jambo la tatu linalojulisha kuwa Allah tabaraka wa taala anatupenda ni kuwa Allah tabaraka wa taala anatutahini. Allah kutahini, shukuru Mungu na kubali naridhia, najua ya kuwa Allah tabaraka wa taala anakupenda. Natumai tutashushika na haya matatu inshallah. Allah tabaraka wa taala akitupatia wasaa zaidi, tutakuja kuendelea na moja lililobakia inshallah siku za usoni. Hapa nitakoma. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.